Bila shaka ni Jumapili nyingine ya tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2020. Nikitumai kwamba hujambo, karibu sana katika darubini yetu ya wiki. Jina langu ni Bia Bumangi.
Nami nafahamika kama Abdul Malik Fumbwe. Tupate vidokezo. Mbunge Oscar Sudi akemewa Kwale.
Wakazi waomba kuharakishwa kwa uchaguzi mdogo.
Chama cha ODM chaandaa uteuzi wa mgombeaji ubunge Msambweni.
Ligi kuu ya Uingereza ya ng'oa nanga. Hujambo na karibu. Wakazi katika kaunti ya Kwale wamekemea matamshi yaliyotolewa na mbunge Oscar Sudi kwa Rais Uhuru Kenyatta, wakiyataja kama matusi kwa mama wa taifa.
Wakazi hao sasa wanaomba wabunge hao kukoma kumrushia cheche za matusi Rais Uhuru Kenyatta na badala yake kufanyia kazi wananchi.
Mwanahabari wetu Bint Hamis Kadide na taarifa zaidi.
Baadhi ya wakazi katika kaunti ya Kwale wamelaani vikali matamshi yaliyotolewa na mbunge Oscar Sudi na mwenzake Johana Ngeno, wakisema kwamba matamshi hayo ni matusi kwa kina mama. Wakiongozwa na Jenda Mbuki, wakazi hao wameghadhabishwa kwa kutukanwa kwa mama wa taifa na kuwataka viongozi hao kubadilika na kufanya kazi.
Tuna uchungu na tuna huzuni sana wa mama wa Kwale County kwa matusi yaliyotolewa na Bwana Ngeno na Bwana Sudi. Kwa hivyo tunakemea hicho kitendo wa mama wote, maanake tumehuzunika. Ametutukania mama wetu wa taifa, na sisi kama mama wa Kwale County tuko na uchungu na tunakemea Bwana Sudi na Bwana Ngeno. Kama mmeshindwa na kazi, kaeni kando na muache kutukana wa mama.
Aidha, wakazi hao wameelezea chuki hizo kupelekea kudorora kwa uchumi wa taifa, hasa utalii katika maeneo ya pwani.
Msitukanie mama ambaye ni kielelezo. Huyu mama ametuzalia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri hii ya Kenya. Kwa hiyo na masala kama haya tunayakemea kwa sababu huo ni mwanzo, lakini mwisho itafikia uchochezi mpaka ambapo kwamba utaleta vita, na vita husababisha udororaji katika sekta ya utalii ambayo kwamba ni miongoni mwa zile sekta ambazo kwamba tunazitumia kama economic zones zetu hapa kama Kwale na kama Msambweni.
Wakazi hao wakizitaja chuki hizo kama siasa zilizopitwa na wakati.
Lakini tunamuomba rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, avumilie tu haya matusi yote, avumilie kabisa, kwa sababu ako na Mungu, hata mama yake ako na Mungu.
Nikiripotia Darubini ya Wiki, mimi ni Bint Hamis Kadide.
Shukran sana mwanahabari wetu Bint Hamis Kadide. Kwingineko ni kwamba ni miezi 6 sasa tangu kufariki kwa aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Msambweni Suleiman Dori.
Mtazamaji, licha ya kiti cha eneo bunge hilo kuwa wazi, hakuja kuwa na uchaguzi mdogo wowote, na sasa wananchi katika eneo hilo wanaomba kuharakishwa kwa uchaguzi huo.
Mwanahabari wetu Mejuma Swale na tathmini zaidi.
Wakazi katika kaunti ndogo ya Msambweni wanaomba kuharakishwa kwa uchaguzi mdogo katika gatuzi hilo baada ya kiti hicho kuwa wazi kwa muda sasa kufuatia kufariki kwa aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Suleiman Dori. Wakiongozwa na Abdalla Mambo, wakazi hao wameelezea kukosekana kwa maendeleo katika eneo hilo, hatua inayochangiwa na kukosa uwakilishi katika bunge la kitaifa.
Kule bungeni kuna mambo mengi tunayakosa, kuna miswada mengi inaendelea na sisi watu wa Msambweni hatuwakilishwi. Kwa hivyo tunaambia serikali, tunaambia IEBC kwamba wakati umefika. Tumesikia tetesi kwamba hati uchaguzi ni tarehe 4 Disemba hiyo, lakini hatujapata official. Tunasikia tu kwa watu gata press kwamba tunataka tupate official communication kutoka kwa IEBC, tujue kama ni tarehe 4 Disemba tujipange, kwa sababu sisi tuko tayari, kwa sababu kukaa sisi kama constituency ya Msambweni bila wawakilishi, hiyo ni dhulma.
Aidha, wameshangazwa na kimya cha tume ya uchaguzi na mipaka IEBC huku akiendelea kutaabika.
Sisi tunapata shida sana saa hii kama watu wa Msambweni kwa sababu hatuna kiongozi mpaka saa hii. Sasa tuomba IEBC hiyo, msemaji mmoja anasema Desemba, lakini Desemba ni mbali. Sisi tuomba hapa mwezi wa 10 tupate tarehe ya uchaguzi, maana sisi twateseka.
Sasa wakazi wameitaka tume hiyo kuharakisha kuandaa uchaguzi mdogo katika eneo hilo ili kuona kwamba maendeleo yanawafikia.
Sisi tunalalamika Kwa watu wa IEBC kwamba tunataka uchaguzi wa Msambweni constituency, lakini mambo haya yote yamesababishwa kwa sababu ya hali ya corona. Lakini nataka kukwambia corona Kwale tumeithibiti, na ndio unaona husikii kifo Kwale, husikii kumetokea nini.
Kiti hicho kiliachwa wazi baada ya kufariki kwa aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Suleiman Dori. Mejumaa Swale nikiripotia Darubini ya Wiki.
Shukran sana Mejumaa Swale kwa taarifa hiyo. Tukiwa tungali katika eneo bunge hilo la Msambweni, ni kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amewahakikishia wagombeaji wa kiti cha ubunge katika eneo hilo kupitia chama chake kuwa uteuzi wa chama hicho utafanywa kwa njia iliyo sawa.
Akizungumza baada ya kikao na wagombea wanne waliojitokeza kuwania kiti hicho kupitia tiketi ya ODM, Odinga amehimiza ushirikiano wa viongozi hao ili kuona kwamba chama chake kinanyakua ushindi.
Shaban Omar anatupasha zaidi.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga amewahakikishia wagombeaji wa kiti cha ubunge wa Msambweni kupitia tiketi ya chama hicho kuwa uteuzi wa atakayebeba bendera hiyo utakuwa huru na wa haki. Akiongea wakati alipokongamana na wagombeaji hao huko Diani, kiongozi huyo amesema chama hicho hakitapendelea mtu binafsi bali zoezi hilo litatathmini gwiji kati yao kwa njia ya usawa.
Yale nataka ifanyike waseme wenyewe kwamba watakubali kwanza tutaongea na wao kama kuna mmoja anataka kujitoa, kama opinion poll imefanywa, ili poll ambayo imefanywa kamili na chama, waonyeshe matokeo ya hiyo poll.
Odinga aidha amewataka viongozi hao kuondoa tofauti zao na kusaidiana kukitwaa kiti hicho iwapo wengine watakosa tiketi ya kupigania ubunge huo.
Tutaenda kwa debe na yule ambaye atashinda ataunga mkono na wale ambaye watashindwa. Sawa? Tumekubaliana? Hiyo ndio itafanyika hapa na haki itatendeka. Hakuna mmoja ambaye atapendekezwa na chama. Hapana. Manake sisi mpaka tushinde hii kiti ya Msambweni, manake ni ya ODM.
Tayari wagombeaji wanne wamejitokeza kuwania kupitia chama cha ODM. Haya yanajiri miezi 6 baada ya mbunge wa Msambweni Suleiman Dori kuaga dunia kwa maradhi ya saratani mapema mwaka huu. Shaban Omar, Darubini ya Wiki.
Na mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini tukirudi nitakujuza taarifa za michezo.
Jimbo Juices offers free delivery for 3 orders and above within Ukunda, Kinondo, Diani, Tiwi and Kombani. We also deliver bulk orders wherever you are. It is simple. Just dial 0706 118859 to place your order and pay using till number 5246469 upon delivery. Jimbo Juices, fresh drink, fresh life.
Na mtazamaji, karibu katika uga wa spoti ambapo ligi kuu ya Uingereza hapo jana ilianza kwa kishindo, huku klabu ya Arsenal ikionekana kuwa tishio kubwa. Vijana hao wa The Gunners jana walicharaza klabu ya Fulham mabao 3 bila jawabu kwenye mechi iliyokosa upinzani. Kwa upande mwingine, mabingwa watetezi Liverpool waliadhibu klabu mpya katika ligi hiyo Leeds United mabao 4-3, huku West Ham wakidumazwa mabao 2 bila jawabu na klabu ya Newcastle. Tuone mambo yalivyokuwa.
Touch. Gets away from Fornals. Manquillo's cross is deflected, headed across by Hendrick, and then it's touched in.
Mtazamaji, inaarifiwa ya kwamba muda haupo pamoja nasi, hivyo basi sina budi kukomea hapa. Jina langu ni Biabu Mai.
Nami naitwa Abdul Malik Fumbwe. Usiku mwema.